Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru balozi kwa kutuandalia futari jioni ya leo. Bila shaka wote tumeenjoy kwa futari tuliopewa. Basi naomba nisome kidogo risala fupi kwa ajili ya kumuaga Mheshimiwa Balozi, na baada ya kumaliza hapa tutamkaribisha mwenyekiti ili aweze kuendelea na utaratibu mwingine. Ifuatayo ni risala kwa Mheshimiwa Balozi Mathias Chikawe. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha jioni hii ya leo, na kwa kwanza natambua uwepo wako Mheshimiwa Balozi Mathias Chikawe. Pia natambua uwepo wa Mama Balozi Amandina Lihamba. Natambua uwepo wako Mr. Kambona. Pia natambua uwepo wa Bi Eda Maembe. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa jumuiya. Natambua uwepo wa mweka hazina wa jumuiya. Pia natambua uwepo wa wanajumuiya wote, mabibi na mabwana. Itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Nikiri kwamba kama uongozi na familia na jumuiya kwa ujumla tumepokea taarifa ya kuondoka kwa Mheshimiwa Balozi kwa mshtuko na masikitiko. Ni kitu ambacho hatukukitarajia wala hatukukitegemea kwa muda huu, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu, hatuna budi kukipokea. Mheshimiwa Balozi, kwa uchache sana naomba nitoe shukrani zetu za dhati ukiwa kama mlezi wa jumuiya umetupa ushirikiano mkubwa wa kimawazo, ushauri, hasa katika mwongozo wa marekebisho ya katiba na maboresho ya jumuiya kwa ujumla. Umekuwa mwenye kujitolea sana, kila tulipoomba kufanya vikao hukusita kutukubalia. Hivyo tulitumia muda wako pasipo wewe kuchoka. Tunakushukuru sana kwa kutukubalia na utaratibu huo. Mheshimiwa Balozi, sisi kama jumuiya wa Tanzania tunatambua jitihada na mchango wako. Tunafahamu ulitamani sana angalau tufike sehemu tufanane na jumuiya zingine ambazo umekuwa nazo karibu, mfano jumuiya ya Tanzania waishia Australia. Naomba tukuhakikishie, pamoja na changamoto nyingi zilizopo katika jumuiya yetu, tutajitahidi kwa namna yoyote ili tuweze kufika ulipotaka. Mheshimiwa Balozi, tunatambua una majukumu mengi. Kama itakupendeza, tunaomba uendelee kuwa mlezi wetu hata kwa kipindi ambacho hautakuwepo, kwa sababu bado tunahitaji sana ushauri wako, miongozo mbalimbali kutoka kwako. Tunaomba usituchoke kila tutakapohitaji. Mwisho, tunakutakia kila laheri wewe pamoja na familia pindi mtakaporudi nyumbani kuendelea na majukumu ya kitaifa. Naomba kuwasilisha. Baada ya kusoma hiyo, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mwenyekiti ili naye atoe neno kwa niaba ya jumuiya, na baada ya hapo atamkaribisha Mheshimiwa Balozi na utaratibu mwingine utaendelea.
Asante sana ndugu katibu. Asalamu alaikum. Sababu tuko kwenye swaumu na nafikiri mengi yameongelewa kwenye risala, kwa hiyo ningependa kuongea kwa kifupi sana. Kwanza ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa balozi wetu Mr. Mathias Chikawe Kwa ushirikiano wake ambao ametuonyesha kwa kipindi chote ambacho alikuwepo hapa na sisi. Kwa kweli alikuwa karibu sana na uongozi wa jumuiya ya Watanzania pamoja na Watanzania wote. Kwa chochote ambacho kilikuwa kinatokea alikuwa mstari wa mbele, aidha kuwepo kushiriki au kutusaidia mawazo ya nini cha kufanya. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Balozi. Pili, ningependa kuwashauri Watanzania wenzangu kwamba msaada wa mawazo tutakuwa tunaupata kutoka kwa Mheshimiwa Balozi, tutaendelea kuutumia, na pia tunaomba kama Watanzania mtusaidie sisi kama viongozi kuweza kutekeleza yale yote ambayo balozi ametushauri sisi kama viongozi, na pia alishaongea na sisi kama jumuiya, kama Watanzania tulivyokutana hapa mara ya mwisho mwezi Disemba. Kwa hiyo napenda kumshukuru kwa dhati, na pia kwa sababu ya kutokana na muda, kwa kawaida huwa tunakuwa na kama fursa ya maswali nini nini, lakini kwa siku ya leo kwa sababu tunamuaga hatutakuwa na fursa ya maswali, ila mimi kama mwenyekiti nitaomba Watanzania wawili ambao kama wana salamu yoyote kumpa balozi atufikishie nyumbani, kwa sababu yeye ndo anarudi nyumbani, sisi tuko huko. Kwa kifupi, kama atakuwepo Mtanzania, maana yake ni fursa, tumekutana nyumbani na balozi anarudi nyumbani kwetu kutuwakilisha. Kama kutakuwa na Mtanzania yote, natoa fursa nafasi ya wawili kwa kifupi. Kama kutakuwa hakuna, basi tutaendelea na ratiba yetu. Karibuni kama kuna yoyote. Salamu sio maswali, hiyo sio siku ya maswali. Kama kuna salamu yoyote ya kupeleka nyumbani, kama yupo.
Mimi kwa niaba ya ndugu zangu wa Tanzania, wageni nafikiri mko wengi, vijana, watoto, tunafurahi sana kwa siku ya leo. Tumekutana kwa kumwaga balozi wetu mpendwa, ambaye kwa kweli tumeshiriki nao vizuri sana, kwani sina jinsi ya kusema, ila nasema Mungu, kwa sababu alikuwa anaweza kuja kwenye vitongoji vyetu vidogo vidogo kutembelea na kutupa furaha wengine ambao tunaishi nje ya nchi yetu Tanzania. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutujali na kutupa upendo wa dhati. Tunakuombea safari njema, uende salama na tukifika nyumbani tukaribishe salama. Asante.
Nilisema nafasi mbili, lakini naona kuna vidole viwili, sawa, vitatu. Okay, sasa nitaruhusu hivyo vitatu kwa kifupi. Kidole cha kwanza ni mwana pale.
Hapo najua hatumuoni mheshimiwa.
Akianza kuongea karibu.
Sio maswali, lakini ni maombi, labda salamu au nini za kumpelekea
Asoma swali. Au maoni.
Watu wanataka kumpa
changamoto moja, vitambulisho vya taifa na pasipoti mpya.
mawazo wa salamu zetu balozi.
Like, sifikiri kwamba kila Mtanzania aliyopo hapa ataweza kupata nafasi hiyo ya kwenda kujiandikisha labda kwenye kitambulisho cha taifa au hata kupata hiyo pasipoti mpya kwa swala la muda, lakini na resources zingine kama financing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo salamu za kuweza kufanya kwamba tuweze kupata facilities kama hizo au service kama hiyo kupitia ubalozi hapa. Hilo tu, asante.
Mheshimiwa Balozi amesikia hizo salamu na atakaposimama kuongea atatuambia atafikia vipi hizo salamu. Amesikia. Niliona kuna mkono mwingine. Karibu.
Asante. Mi nataka tu kumuomba balozi, sijui kama nakumbuka tulipokutana mara ya mwisho kuna kitu alikiongea na nikamsapoti. Alisema kwamba ana mpango wa kutaka kufungua shule kwa sababu kuna watu wengi wameoa hapa na wamezaa watoto wengi, lakini hawaongei Kiswahili. Akasema atalifanyia hilo swala atakapokuwa hapa, ili at least kama Watu wanaweza kupata muda wa kuwaleta na kujifunza Kiswahili. Sasa yeye anaondoka, sijui hilo swala itakuwaje. Ni hilo tu nilikuwa nataka.
Asante Mheshimiwa Balozi, amesikia atakuja kuliongelea. Kama vile niliona mkono mmoja, kama haupo tuendelee na ratiba. Nani Maliki ulinyosha? Okay, basi nafikiri labda yalikuwa ni mawazo ambayo yanafanana, basi yameshawakilishwa. Kwa hiyo nafikiri tutaweza kuendelea. Labda alitaka kuongea ambacho tayari mtu mwingine ameshaongea, kwa hiyo haina haja kupoteza muda. Basi ningependa kuwashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kwa siku ya leo, na pia kutokana na kwamba balozi wetu anaondoka, manake anakwenda kuwa mjasiriamali. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya Watanzania na viongozi tukaona basi sio mbaya tumpata kitu kidogo cha kusema asante kwa muda wote aliokaa na sisi, kwa ushauri wake na msaada wake kwetu sisi. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na jumuiya tumetoa mashine ndogo ambayo itamsaidia katika kazi zake za binafsi za kiofisi kama kuprinti, kutoa kopi pamoja na kufanya scanning. Kwa hiyo tunamkabidhi mashine hiyo kama asante yetu sisi Watanzania tulikuwepo Japani. Naomba katibu lete zawadi tumkabidhi Mheshimiwa Balozi.
Nani anapiga picha? JP, where are you? Yes.
One more, one.
Ndio. Badilisha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi, hicho kidogo tulichokuwa nacho ndio tumeweza kukukabidhi kama zawadi yetu. Kwa kweli, kwa mengi uliotusaidia na kutufanyia, hii zawadi ni kwamba haitoshi kusema asante, lakini uwezo wetu ndio umefikia hapo. Tunaomba uipokee Mheshimiwa Balozi. Basi kwa hayo machache ningependa nimkaribishe Mheshimiwa Balozi wetu ili na yeye aweze kuongea mawili matatu aliyokuwa nayo pamoja na yale ambayo Watanzania wenzangu mmeongea hapa, ili aweze kutupatia ufumbuzi wake. Karibu sana Mheshimiwa Balozi.
Habarini za jioni.
Shikamoo. Shikamoo.
Ile ya takbiri sijui. Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wote wa umoja huu wa Tanzania tunaoishi Japan, nawashukuru sana. Kwanza niseme leo sikusudii kusema mengi, kusema mawili tu, nitawashukuru alafu nitawaaga basi. Ningekuwa tuko wawili tu ningesema bwana asante sana, kwa heri, lakini sababu tuko wengi niseme nimekaa hapa miaka 3. Kabla sijafika hapa, sijui kama kuna hata mmoja wenu tuliwahi kujuana huko nyuma. Sidhani. Wote tumekutania hapa hapa Japan. Kwa naomba niwashukuru sana. Toka nimefika, nimetengeneza, nimepata marafiki wengi. Miongoni mwenu kuna watu tunaelewana sana, tunafanya mambo mengi pamoja. Nawashukuru sana kwa hilo. Sikuwajua miaka 3 iliyopita, sasa nimepata marafiki wa kudumu. Nawashukuruni na namshukuru Mungu. Sio rahisi kupata ndugu hasa ukiwa huku ugenini. Naelewa maisha ya huku yalivyo.
Naelewa jinsi mnavyoishi. Maisha magumu, maisha ambayo mnatamani siku zote mngekuwa nyumbani mkae na ndugu zenu na mama zenu, baba zenu, lakini mnalazimika kuja kuishi huku. Basi tufanyeje? Kilichonifurahisha kwenu ni ule umoja ambao nimeuona na ushirikiano mnaoonyesha miongoni mwenu. Mmefanya jambo zuri sana. Nitawaomba kitu kimoja, muendelee na ushirikiano huu, muendelee na umoja huu siku zote. Umoja ni nguvu, utengano ni Kwa hiyo muendelee na hilo. Mimi naondoka kwa sababu ukifanya kazi kwenye serikali yetu vituo vinakuwa vingi. Leo unaweza kujikuta Sumbawanga, kesho Tokyo. Unatoka Tokyo unaweza ukajikuta Musoma. Kwa hiyo na mimi nimemaliza muda wangu wa kukaa hapa, sasa narudi Dar es Salaam. Nikifika kule tutajua nini kinaendelea. Lakini naomba niwakaribishe mtakapokuja Dar es Salaam, tafadhali sana msinikimbie. Njooni tukae tuzungumze, tukumbushane ya huku tulivyoishi vizuri. Tafadhali sana. Nichukue hatua hii sasa kuwaomba, sisi ni binadamu. Inawezekana kabisa katika miaka yangu mitatu hapa kuna watu nimewakwaza kwa namna moja ama nyingine. Naombeni radhi sana, naombeni mnisamehe kwa wale ambao nimewakwaza, na hakuna aliyonikwaza mimi. Kwa hiyo wala kama yupo labda mimi sijui, lakini na yeye pia namsamehe. Mimi nafikiri kwa hapo niseme hivyo. Kwa yale mlioniuliza, ni kweli nilizungumza jambo la kufundisha Kiswahili hasa watoto hawa. Siku ile mliponikaribisha wakati mwenyekiti akiwa mama pale, niliona watoto wengi sana wa Kitanzania kama hivi leo. Hawa kwa umri wao ni Watanzania na Wajapani, wana haki ya kuwa na uraia huo pacha mpaka watakapofika miaka 18 ndio wataamua kama atakuwa Mjapani ama atakuwa Mtanzania. Lakini kwa hapa hawa ni watoto wa Kitanzania, na ndio maana nikaona ni bora labda wakati wakiwa bado wadogo tuwape nafasi wajifunze japo lugha tu, japo lugha tu. Kwa tunaendelea na mipango hiyo, na hakika itaendelea, na nitakaomwachia atakapokuja ataikuta mezani kwangu. Jambo moja la kuliendeleza sana, ni jambo zuri hili la mapassport na visa. Kuna mfumo mpya umeanza kuwekwa katika balozi mbalimbali. Ubalozi wetu wanakuja mwezi gani? Mwezi ujao wanakuja mwezi wa 6 wa 7 kuja kuweka huo mfumo ambao utatusaidia sasa kupata passport mpya hapa hapa, jazia hapa hapa, mambo yanakwenda upesi upesi, basi tutapata hizo mpya. Kwa hiyo mvute subira tu, mambo yenyewe yanakwenda. Balozi zingine zimeshafanyiwa, lakini huku labda kwa sababu mbali, wako njiani wanakuja. Tumeshajiandaa na sisi, na miongoni mwenu wapo waliotusaidia kufanya maandalizi hayo. Kwa hiyo mvute subira, wanakuja, mtapatiwa hizo visa, wanaopata visa na passport mpya kwa urahisi zaidi. Niwaambieni leo sio siku yangu ya kusema, maana nawiwa wema wenu umekuwa umenizidi. Hii mashine mmenipa, nawashukuru sana. Ni kitu ambacho sijawahi kuvutiwa nacho kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mmenipa kitu ambacho ninakihitaji na sijawahi kuwa nacho. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mngenipa laptop ningeishukuru, lakini najua mnayo. Lakini mmenipa printer, nawashukuru sana tena sana tena sana. Sio kidogo hiki, ni kikubwa sana kwangu mimi. Sitakisahau na sitawasahau nyinyi kwa ukarimu huu na wema wenu. Niwaambie nini tena? Kwa niaba yangu mimi mwenyewe na familia yangu ndogo iliyoko hapa, naomba niwashukuru sana. Hii ya leo ilikuwa wanasema futari, kufuturisha ni wajibu. Nifanye hivyo miaka yote katika maisha yangu, kila mwaka Ramadhani lazima angalau mara moja Kwa hiyo tumeendeleza utamaduni huu tuliukosa mwaka jana, kwa sababu sikuwepo, lakini si hoja. Nashukuru sana mmekuja. Shughuli ni watu, msingekuja nyie hapa pasingelika wala pasingekuwa vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana mmekuja, nawatakieni maisha mema. Mmeishi vizuri sana, hatujapata malalamiko kutoka serikali Japani hata siku moja. Watanzania mmeishi vizuri sana hapa, muendelee kuishi hivyo. Hii ni nchi ya watu. Fuateni sheria, zingatieni sana sheria za nchi hii. Mkifanya hivyo wala hamtapata tabu. Mpaka sasa tunashukuru Mungu hatujapata ile mishike mishike ya watu, sijui huyu anachukuliwa hivi, huyu hapana. Tunapewa tu taarifa kwamba kuna kitu kimetokea hapa, fulani kampiga kofi mwenzake, haya tunayasikia, lakini yanatokea kwenye jamii zote, ni mambo ya kawaida. Ila endeleeni kuishi vizuri, endeleeni kuzingatia sheria za Japani, endeleeni kushirikiana. Kwa hayo machache, naomba niwashukuru sana tena sana, na niwaage. Mimi nitaondoka siku ya Jumamosi. Kwa baada ya Jumamosi tunawategemea kuonana na nyie Dar es Salaam. Karibuni sana.
Huyo alikuwa ni Balozi Chikawe anayeondoka Tokyo kwenda Dar es Salaam.
Asante sana nashukuru na umetukaribisha Dar es Salaam, lakini watu wanajiuliza Dar es Salaam tutamuona wapi? Tutamkuta wapi? Sasa nafikiri katika muda huu mchache uliobaki kabla hatujaondoka, basi tutapata fursa kupiga picha na balozi, kumuuliza kwamba tutakukuta wapi Dar es Salaam, umetukaribisha. Kwa hiyo kila mtu atamuuliza kwa wakati wake. Kwa hiyo nakushukuru sana Mr. Balozi, nikupe muda uendelee kuagana na Watanzania mmoja baada ya mwingine, kupiga picha na kuwataarifu watakukuta wapi Dar es Salaam. Basi nafikiri shughuli yetu imefikia mwisho, lakini sio mwisho wa kuondoka, ila mwisho wa ratiba yetu. Baada ya hapo tunaweza kuendelea na kupiga picha, kuendelea na maongezi yetu kama kawaida. Baada ya hapo kila mtu anaweza akawa huru kuondoka. Asanteni sana na washukuruni sana.